Bwana, mambo vipi? Mpenzi mtazamaji wa Mwananchi Digital, ni bonge moja la special moment leo tuko na Sho Madjozi, mmoja wasanii wakubwa sana barani Afrika. Unajua kwa ngoma zake kali, yani ni vitu vingi sana ameweza kuvifanya, na leo Mwananchi Digital tuko naye hapa katika kutujuza kile ambacho ameweza kutuandalia katika siku hii ya leo. Sho Madjozi, mambo?
Poa, mambo vipi?
Fresh.
Shwari kabisa.
Sasa I have some question and I would like you to answer it because you know our audience will love to know more about you. Okay, so the first question is you have achieved remarkable success in just a few years, becoming one of South Africa's most accomplished artists. Can you reflect on your journey and share some of the proudest moments to date?
Yeah, I've had so many proud moments kweli. Kutoka mwanzoni nilikuwa mtu ambaye watu wamenipenda haraka sana. Kutoka wimbo wangu wa kwanza, it was very big. Kwa yani in the province ambayo Limpopo ilikuwa kubwa sana, ilikuwa inajulikana sana. Alafu ya pili single ikajulikana nchini yote. Ya tatu single ilikuwa huku ambayo ilijulikana mpaka huku na nikakuta ile BET. So I won that BET award na yani tuzo nyingi sana. So yeah, nimekuwa na bahati nzuri sana kwamba watu wamenipenda na mziki wangu umependa.
Okay. Sawa. So you have a special connection with Tanzanian for your years in school.
Oh yes.
Okay. So can you elaborate more on your Tanzania history?
Okay, tumehamia huku nikiwa na miaka 16. Na baba yangu alikuwa na kazi hapa na tukakaa, wao wakakaa miaka 7 hapa, lakini mi nimekaa miaka 2 nikaenda chuo, si ndio?
Sure, yeah, university.
Da, umeona nimeanza kusahau Kiswahili kabisa.
Ya taratibu utajifunza.
Sio kujifunza, naanza kusahau. Nikumbusheni. I know, yes.
Ni chuo, of course.
Kwa hiyo nimekaa hapa, familia imekaa hapa na nimepapenda sana. Ni nchi ambayo ni nzuri sana. I think even Tanzanians wanasahau pia kwamba wana nchi nzuri sana. Ni kama hamjui kwa kweli, but it's one of the best countries in the world. And yeah, nikajifunza Kiswahili. Sijasoma Kiswahili, nimejifunza mtaani tu.
So, if you're saying that umejifunza tu mtaani, I would like to know the first Swahili word you learned.
Oh my goodness, hata sikumbuki. Sikumbuki kwa sababu unajua kuna maneno mengi kwa Kiswahili ambao hata sisi tunao kwa Kizulu na lugha zetu nyumbani. Ni maneno mengi, lugha zetu zinafanana sana. Hata ukisema tunafanana kwa Kizulu wanasema siyafana.
Hapana.
So nakumbuka yani ilikuwa wiki yangu ya kwanza hapa, nikapita palikuwa na kanisa moja walikuwa wanaimba hakuna anayofanana na Yesu. Yani ni kama lugha ya kwetu kabisa. Nikashangaa, yani nimeona kwa sababu sisi tungesema hakuna ya utana na Yesu, umeona? Yani that's one of the first things ambayo nakumbuka ambayo nimeisikia.
So far nadhani mmeweza kuona kwamba Kiswahili na Kisauzi ni lugha ambazo ya Kizulu, eh?
Ndio.
Yeah, ni lugha ambazo zinafanana. Kama mfano tunavyoweza kusema kufanana in Kizulu tunasema
Ukufana.
ufana.
Maneno mengi tu.
Okay. So the next question. So your music is celebrated for its strong connection to your Tsonga. Tsonga. Am I pronouncing right?
Yes.
Tsonga heritage. How has your cultural background influenced your music and your approach to creating a unique sound that represents both traditional and innovation?
Okay. So Tsonga ni kabila yetu nyumbani, right? Kwa hiyo mimi ni Mtsonga. Yeah, ni lugha ambayo naongea. Kwa hiyo nimeanza kwa kufanya nyimbo za Kitsonga.
Alafu nikachukua hata style, fashion ya Watsonga. Watsonga tunapenda sana rangi, rangi ambazo zinang'aa. Ndio maana hata nywele, hata nguo zangu napenda sana rangi. Hiyo nimeichukua kwa mamangu. Yani nilikuwa naona hata wabibi nini wanavaa rangi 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 sana. Bibi yangu anasema mtu hajavaa kama kuna kosa rangi ya yellow. Amesema hujavaa kabisa. Kwa hiyo tunapenda rangi sana.
So what inspires you, the visual and creative element of your work?
Like I said, like my Tsonga culture definitely inspires that a lot. Na pia I want to do what I feel like is missing. Umeona? Like kwa nini uingie kwa mziki wakati kuna mtu ambaye tayari anafanya kitu ambacho wewe unataka kukifanya? Yani unaleta nini kwani? Umeona? So mimi naangalia kama kuna kitu ambacho naona kinakosa, naingiza. Kwa mfano nimeona kwamba palikuwa, yani zamani hatujakuwa na nyimbo ambazo zilikuwa kwenye beat za Kisauzi na maneno ya Kiswahili. Nikaona wacha niingize kwa sababu watu wa huku Afrika Mashariki, yani kote wanapenda sana mziki wa Kisauzi, the beats, kucheza. Kwa hiyo nikaona kwa nini nisiwaletee kwa lugha yao kabisa? Kwa sababu niliona ni nini kinakosa.
Sawa. Then nilikuwa nataka kufahamu the Turning Point project ilikuwa ni ipi?
Du, albamu yangu ya kwanza kabisa
Okay, ilikuwa inaitwaje?
ilikuwa inaitwa Limpopo Champions League. Ilikuwa na wimbo wa huku, Wakanda Forever, Kona. Yani nyimbo zangu kubwa sana zilikuwa kwenye hiyo album na nika nani, wamenipa South African Music Awards 2 na BET Award hiyo.
Sawa. Kama umekutana na, if it's happened, umekutana na binti wa miaka 10, mtoto wa kike na ana ndoto ya kutaka kuwa kama Sho Madjozi. Yani what advice ambayo utampatia?
Kwanza ningemuuliza kwamba what does it mean kama anataka kuwa kama Sho Madjozi ana maanaje, like manake nini? Because me how, like, you know, like does she want to be a musician au anataka kuwaje? Kwa sababu mimi ni mtu ambaye nafikiri watu wengi hawanijui sana, wanajua nilivyo nje, lakini watu wengi kuna vitu vingi ambavyo hawajui kabisa. Kwa mfano watu hawajui kwamba nimesoma. Kuna wanamuziki wengi ambao wanaacha shule kabisa, wanaenda moja kwa moja, and I think kwamba inaweza ikawa the right thing for hao, lakini mimi nilikuwa nimesoma kwanza, nilijua labda nitakuwa mwandishi, sio wa bahari, sio wa habari, wa vitabu.
Wa vitabu. Oh. Nikajua mwandishi wa habari.
Yeah, wa vitabu, like yeah, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimeingia kwenye muziki kama mwandishi kabisa. Nimeanza na kuandikia watu nyimbo.
Is it okay to mention them? Those artists which you have been written them?
Yeah. Kwa hiyo nimeenda kwa, kuna artist moja anaitwa OK Malum Cool Cat Sauzi. Nimeenda kwake nikamwambia naomba kukusaidia na album nini nini, nikamwonyesha yani kila kitu ambacho nilikuwa nimemwandikia na akanikubali sana. Baada ya muda kufanya kazi na yeye na some rappers wa Sauzi, akanipa fursa ya kupiga verse kwenye nyimbo yake ya ilikuwaje? Ni nyimbo ya gqom ya kucheza hivi, alafu nikafanya verse ndogo na huo wimbo ukaenda mbali sana, yani umenisaidia sana.
So anataka kufahamu pia, mbali na mziki, ni sanaa gani nyingine ambayo you are interested in?
Okay, napenda sana this continent. So I love Africa, so I love understanding na kusafiri African.
countries. Alafu napenda pia kuandika. Napenda pia kusuka, mambo za nywele nazielewa sana, napenda. So nafikiri in the future nafikiri nitaanza my own brand ya nywele. Na pia nataka niandike vitabu pia na nataka niandike films, like movies. Yeah, na I'm passionate pia about just changing this continent. So I'm passionate about politics. I'm passionate about social change and justice. So yeah. So maisha marefu wewe, like you're gonna do many things.
Yeah, for sure.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.